Naitwa Jesto Nguno, mkurugenzi wa JJ Nguno Service ambayo inajishughulisha na mambo ya ujasiriamali pia na usimamizi wa miradi tofauti ya kimaendeleo. Tumekuja na programu yetu mpya ya kutoa mafunzo ya ujasiriamali katika kata yetu ya Zingiziwa. Mafunzo tunayotoa ni ya ujasiriamali kwa vijana, wamama, wababa wote wasiokuwa na ajira na wenye ajira zao wafike siku ya tarehe 30 hapa katika ofisi ya JJ Pub kwa ajili ya kupata mafunzo. Tutakuwa na wataalamu wa mambo ya fedha, tutakuwa na wataalamu wa mambo ya ujasiriamali. Hivyo karibisha wote muweze kufika sehemu hii ili mpate mafunzo. Mafunzo hayo yatafanyika siku ya tarehe 30 na hayana gharama yoyote. Wewe utakuja kujifunza hapa jinsi ya kutengeneza losheni, jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kufuga kisasa, jinsi ya kulima kisasa, jinsi ya kutengeneza vitu tofauti na vifungashio vilivyo bora, na utafundishwa pia masoko na wapi ukauze bidhaa yako ili uweze kujikwamua kiuchumi. Fika hapa siku ya tarehe 30 kuanzia saa 5 asubuhi. Walimu watakuwa wamefika na watu wengi watafika kwa ajili ya kuelekeza na kutoa mafunzo hayo. Hasa kwa vijana wetu ambao wamekuwa wapo hawana ajira, wanazunguka zunguka huku na kule. Sasa watakapokuwa wamejua mambo ya ujasiriamali, watafahamu nini wafanye ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kazi zipo nyingi, ila kama hauna taaluma yoyote, kila siku utabaki kusikitika na kuona kama vile unanyanyaswa na kuonewa, ila tu kwa sababu hujui ufanye nini, ugeuze hoja ipi kugeuka pesa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa huku kwetu mafunzo haya itakuwa ni mara ya kwanza yanaingia huku. Zamani tulikuwa tunaishi kwa kutegemea kilimo, hasa ndo ilikuwa shughuli yetu kubwa, lakini sasa hivi Zingiziwa sio Zingiziwa ile tena. Sasa hivi Zingiziwa imekuwa ni mji mkubwa, mji wa kisasa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakiishi kwa kutegemea mabonde, kulima mpunga, sasa hivi maana yake wamekuwa hawana tena wafanye nini, washike wapi. Lakini kuna njia zingine ambazo kama hivyo, akishakuwa mjasiriamali atajua afanye nini, ageuze iwe pesa. Sisi cha utofauti tulichonacho, kwanza, baada ya kuwapa mafunzo, tutawaunganisha katika vikundi. Tutakapokuwa tumewaunganisha katika vikundi, fursa zote sasa hivi za kiserikali na popote, watu wanategemea kupokea mikopo na vitu baadhi ya misaada wakiwa kwenye vikundi. Kwa hiyo kwanza, baada ya kuwa wamepata mafunzo, tutawapa maelekezo, watakuwa na vikundi. Kila kata ina bibi maendeleo au afisa maendeleo. Afisa maendeleo kazi yake ni kukutana na vikundi kama hivi. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewapa mafunzo, watapata mwongozo zaidi na kujua wafanye nini ili wajikwamue. Washiriki tunaye mtaalamu anaitwa Engineer Komba, ni mbobezi wa mambo ya ujasiriamali na fedha. Pia tutakuwa na watu wengi tu ambao ni wataalamu wa mambo hayo ya ujasiriamali ambao wamekuwa wakizunguka nchi nzima kufundisha vijana, wa mama na wa baba, na sehemu nyingi wamefanikiwa. Wamefanikiwa sana baada ya kupata mafunzo haya, na ndio maana hata sisi tukanogewa, tukaona sasa hebu na kwetu huduma hii tuilete. Kwa kuwapa sisi vijana mafunzo tena yasiyokuwa na gharama, maana yake tutakuwa tumeipunguzia mzigo mkubwa sana serikali, sababu kazi sio kama hakuna. Siku zote nasema kazi zipo, ila kutokana na vijana wamekuwa hawana mwelekeo wa nini wafanye, ndio maana wanakuwa wamekaa. Kwa kupitia zoezi hili vijana wengi sana watabadilika kimaisha. Wito wangu kwa vijana, tujaribu kuwa tunasikiliza maelekezo na kufata vitu kama hivi, badala ya kukaa hayo mambo ya wazee, hayo mambo ya wakina mama. Hapana, haya ni mambo ya kijamii ambayo yatakusaidia kuliko kukaa una beti, kuliko kukaa tu kijiweni unapiga kelele. Ungeenda ukakaa masaa yako mawili, ungejifunza kutengeneza lotion, ungejifunza kutengeneza sabuni, ungejifunza vitu vingi. Kwa hiyo vijana, wito wangu wajitokeze kwa wingi na hakuna kiingilio.